Lula lahu mithlu wa mausufa li ahli ila. Nam zamanuhu kana mujtahida munira tariqa bazila. Naam, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume, hichi ni kitabu cha Masajidun Nisa. Kwa hiyo al-Alama shekhe wetu al-Arifu billah Takiyullah ametupa adalala na barahin za wadhiha, wazi kabisa kuhusiana na taharimi sala fi masajidina, uharamu wa swala katika misikiti yetu. Badala yake misikiti ya wakina mama iwe ni yale majumba yao. Na mazingatio, tizama Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia wakina mama, kul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna, Bwana Mtume waambie wanawake wayazuie macho yao kututazama watu ambao ni mahari, wafumbe macho yao kabisa. Wayahfadhna furujahunna, tupu zao zihifadhike kadhalika. Wala yubnina zinatahunna, wala mapambo yao yasidhihiri, illa ma dhahara, isipokuwa yale ambayo lazima yaonekane, minha, katika mapambo. Lakini yale yote tunayoyajua muhimu mwanamke ajistiri nayo, basi wasiyadhihirishe mapambo yakaonekana. Mwanamke asivae nguo ambayo basi inashawishi, inatamanisha, kama hivi leo katika zamani na hadha ambazo tunaishi tunayaona maajabu kweli kweli. Ni wakati sasa dunia inapita kuishi na viumbe vya ajabu, hawa wakina mama au wakina dada au wanawake katika ijmali. Waliyadhribna bikhumurihinna, wachache sana wanaotambua thamani watoke kwanza sawasawa kuzingatia ile libasi ya Kiislamu, wachache sana. Waliyadhribna, na wajipambe, bikhumurihinna, kwa maana wapige shungi zao ndo khumuri, ala juyubihinna, juu ya mabaibu yao wavae hivyo. Sasa shida inakuja, hizo baibui na shungi zenyewe, je, zikoje? Hizo baibui zao zinazonunuliwa kisha zikabanwa zikabe zile kalio zionekane, au baibui zile nyepesi ambazo anavaa kila kitu kinatikisika, subhanallah. Alafu ndio mama wa Kiislamu huyo afedhihisha, ndo mdada wa Kiislamu, eti kavaa Kiislamu anakwenda msikitini, kila kitu huku Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma. Shekhe, unatazama mpaka unaweza ukagongwa na gari yani. Kwa kama huna ucha Mungu ni mtihani. Ndo anaenda kuswali huyo. Sasa wewe niambie, wangapi umemtazama kwa jicho lila tamaan? Kwa sababu fanadhuru sahmul masmu', kullu man nadharaha, kila atakayemtazama sawa sawa anaandikiwa dhambi, yani kwa idadi ya watu wote. Ni mtihani kwa kweli. Sasa unakwenda kufanya ibada alafu ndani yake kwenye hiyo ibada madhambi tupu, hiyo ibada inaswihi vipi? Yaani kwa sababu unaenda kufanya ibada msikitini, si ndio? Njia nzima wewe ni mzinifu tu, wewe ni mzinifu, hiyo ibada inaswihije? Haiswihi, kwa sababu tayari umekosea masharti. Ukishakosea masharti ya kutoka kwenyewe, ndio maana sasa shekhe akaona hilo ni haramu moja kwa moja. Hawa hawawezi kufuata masharti. Kama hawawezi wakina mama, basi wale maimamu mashekhe wamevunja masharti ya hiyo swala yenyewe, kwa sababu inatakiwa iwe ni sehemu ambayo kama alivyoiswali Bwana Mtume Muhammad, haina mpazia, haina hijab, na utaratibu ufuatwe, waanze hawa waje hawa waje hawa.
Waje waanze wakina wale wadada ambao ndo mabarubaru wale wakae safu ya mwisho kabisa, watangulie mabibi baada ya watoto wadogo wa kike. Je, inawezekana? Haliwezekani. Ndio maana sasa ikawa ni haramu moja kwa moja, kwa sababu ya hivi vigezo haviwezi kutekelezeka kwa maana nyingi, ikiwemo hata aya hizi kama hizi. Sawa sawa. Wala yubnina zinatahunna illa libuulatihinna, mapambo yao wasiyadhihirishe wanapotoka nje, ila wakiwa na waume zao, au abnaihi, na watoto kama kadhalika, au abnai buulatihinna, ama watoto wa wanaume zao. Kwa maana umeenda umeolewa, umemkuta mtoto pale ndani ya boma ambalo mume kakuoa, sawa sawa, kwa mke mwingine, hapo sawa. Ikidhihiri mapambo kwake yeye huyo mtu, si kama mtoto wako tu, hakuna shida. Au ikhwanihinna, ama ndugu zenu, au bana ikhwanihinna, ama watoto wa ndugu zenu, sawa sawa, au bana ikhwatihinna, ama watoto wa dada zenu, au nisaihinna, ama wake zenu wengine, kwa maana wake kwa wake. Sasa mke wa kwanza au mke wa pili, hiyo sawa sawa, ikiwa katika sawa yubnina sawa. Uma malakat aymanuhunna, ikiwa watumwa sasa sawa sawa, inawezekana pia. Au tabiina, sio ama wale ambao ghairu ulil irba, tabiina wale ambao mnaishi nao hawajafika, au tabiin, ama wale mnaokaa nao ghairu ulil irba, wasiokuwa na nini na matamanio, hata kama ni wa nje huko, lakini hawajafika kutamani, hapo sawa. Hii sio kwa watoto sasa hivi hao. Kitoto cha miaka 10 cha kiume, pita vibaya uone kanavyokukodolea jicho. Wewe mama au binti, nasema kuna usalama hapo? Mtihani. Mina rijali katika wanamume. Au tiflu alladhi lam yadhharu ala aurati nisa, ama mtoto ambaye, ama watoto wale ambao lam yadhharu, hawajadhihiri juu ya nyuchi za wanawake. Maana wao wakitembea sawa sawa mbele yao hakuna shida, watoto kama hao bado ni wadogo yani. Wala yadhribna biarjulihinna, na wala wasi ni kutembea. Wala yadhribna, wala wasikanyage hatua, biarjulihinna, kutumia miguu yao, liulama ma yufina. Unaona kama hivyo eh? Una wanawake amevaa labda nguo yake kwa ndani, lakini mwendo tu unaonyesha kwamba alichokivaa ndani ni kitu gani, kwa vile anavyotembea anarusha miguu, na wengine wanajifunua funua hovyo, haifai. Ndio liulama ma yukfina, ili pafahamike kitu amekificha, kwa maana mtu kaficha stara ya ndani, nguo yake ya ndani, hizi tight hizi ambazo siku hizi ndo amezifanya za kutokea, yani badala avae ndani ya nguo zake zile nzito nzito, lakini ndo hizo hizo tight ambazo leo ndo anazivaa. Ni mtihani wallah. Ndo anatembea nazo, yani nguo ya kulalia, nguo ya ndani ndo anatembea nayo mwanamke sasa hivi. Sasa mayufina min zinatihinna liyulama mayufina min zinatihinna, ilipofahamika yale yaliyofichwa katika mapambo, kwa maana kuna mapambo na ndani ya mapambo kuna vitu ambavyo vimefichwa. Watubu ila Allah jamia, tubieni kwa Mwenyezi Mungu wote, ayuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna, waumini nyinyi mpate kufaulu. Suratu Nur aya 31. Qad anzala Allahu hadhihi al-aya fi sanati al-khamisa, aya hii imeteremka mwaka wa tano, mwaka wa tano hijiria. Fandhuru ila kitabi Nurul Yaqin, soma sira ya Sayyidil Mursalin Nurul Yaqin, kai taqarra bihi ainuka, ili macho yako yapate kukinaika. Ni kweli na mimi nimesoma hicho kitabu, kwa hiyo ni kweli mwaka wa tano hijiria. Famin hadhihi alayati, kutokana na aya hizi, nara anna Allah taala, tunamuona Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu kad amara alibadati, ametuamrisha ibada, maana almunkarati, kisha akaamrisha makatazo. Li anna kulla min al-amri bil ma'ruf, hakika kukataza, kuamrisha mema na kukataza mabaya, sawa. Anna kulla al-amri bil ma'rufi ma'murun, kila sawa sawa yale yalokuwa mazuri yameamrishwa, wal munkarati mamnu, na yalokatazwa mabaya yote yamekatazwa, ndio maana yake. Inshallah tuje tuondoke na al-ibadatul ma'murat.
Ukurasa wa 30. Naam, kitabu hicho.